Mamia ya waendeshaji magari jijini Nairobi walikwama jana usiku kwenye msongamano wa magari kwa karibu saa 3 baada ya polisi kuweka vizuizi kuwakamata wale waliopatikana wakikiuka kafyuu iliyotangazwa kote nchini. Kamanda wa eneo la Nairobi, Agustin Thumbi, alisema wakazi wengi wa jiji walishindwa kueleza kwa nini hawangefika nyumbani kabla ya saa 4 usiku. Thumbi alionya kwamba vizuizi zaidi vya barabarani vitawekwa ili kuhakikisha ni wale wanaotoa huduma muhimu pekee ambao wanaweza kusafiri baada ya saa za kafyuu.
Hii ndiyo taswira iliyojiri katika barabara nyingi za jiji la Nairobi jana usiku. Watu wengi walikwama kwenye misongamano ya magari baada ya polisi kuweka vizuizi barabarani saa 4 usiku katika barabara mbalimbali za jiji. Wale wanaotoa huduma muhimu pia walikwama kwenye misongamano hiyo, huku polisi wakichukua hatua kuhakikisha kila mtu aliyekuwa barabarani alikuwa na sababu nzuri ya kusafiri baada ya muda wa kafyuu kuanza kutekelezwa saa 4 usiku.
Jana na jana walitangaza na wangetuambia sasa maybe mwisho ni saa 4, saa 3 na nusu, lakini saa 4 ilikuwa bado inaendelea.
Itakuwa sasa na niko na essential. Hao watu wangefanya hivi, kama ni road block, waweke laini moja ile yenye waweke laini moja ya watu essential wapite, instead ya kuchukua njia zote wanaziblock.
Blocking the road indiscriminately without even taking into consideration those of us who have essential service.
Tunalala wapi? Tunalala wapi? Unaweza lala kwa barabara.
Tuko na familia kiasi, tushafungiwa hapa hivi. Mimi natoka huko hivyo matu hivyo. So nimefungiwa hapa hivi juu story ya curfew. Hadi mimi sielewi story nini hii curfew ni sema nini.
Afisa mkuu wa polisi huko Kasarani, Peter Mwanzo, wakati mmoja alilazimika kutoa gari lake kuwasafirisha wanawake fulani na watoto wao hadi makazi yao. Juhudi za kuruhusu gari la ambulensi kupita kwenye msongamano huo wa magari karibu zisababishe ajali.
Watu watii so that we can save Kenyans. We expected yesterday that people will listen to that. But unfortunately, they took it very casually.
Baada ya kushawishiwa kwa saa kadhaa, kamanda wa polisi eneo la Nairobi, Agustin Thumbi, aliagiza kuondolewa vizuizi hivyo, lakini akatoa onyo.
Saa hii kila mtu aondoke aende. Kesho tunaianzia saa 4 kamili, hakuna mtu atapita hapa.
Siku ya Ijumaa, serikali ilitangaza kwamba haitalegeza kamba katika kutekeleza kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19.
Kusema kuwa corona is real na fourth wave ya corona iko na watu wengi wanapata shida ya hii maneno ya corona kwa sababu ya kudharau yale mambo ambayo yamewekwa na Ministry of Health.
Wanasiasa wamelaumiwa pakubwa kutokana na kuongezeka kwa visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, huku serikali ikiahirisha mikutano ya kisiasa na mikusanyiko ya umma. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina.